Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalani al-mutalaziman ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Nawaitu at-ta'alluma wat-ta'lim wat-tadhakkura wat-tadhkir wan-naf'a wal-intifa' wal-ifada wal-istifada wal-hath ala at-tamassuk bi kitabillah wa sunnati rasulih wad-du'a ila al-huda wad-dilalata ala al-khair ibtigha wajhi Allah wa qurbihi wa thawabihi subhanahu wa ta'ala. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma akhrijna min dhulumati alwahm wa akrimna binuri alfahm waftah alaina bima'rifati alilm wa sahhil akhlaqana bilhilm waj'alna mimman yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tuendelea na madarasa haya ya Al-Muqaddima Al-Hadramia na tumefika katika fasli, asema Shekhe, faslun fi ma yundabu lahu alwudu. Hii ni fasli ambayo shekhe atazungumzia. Fasli hii ni rahisi sana. Ni fasli ambayo hivi ni vitu vikitokea ni sunna utawadhe. Si kuna vitu tumesema vikitokea ni lazima ufanye nini? Utawadhe. Vitu vinne vile, sio? Sasa kuna vitu vikitokea ama vitu ukitaka kufanya ni sunna ufanye nini? Tumeelewana? Na hakika? Ha? Faslun fi ma yundabu lahu alwudu. Hiki ni kigawanyo. Anazungumzia nini?
Yundabu, si ndio?
Yundabu yani mandubun. Mandub ni kitu ambayo ni sunna. Yani mambo ambayo ukitaka kuyafanya ni sunna utawadhe, ama mambo ambayo yakitokea baada yake ni sunna ufanye nini? Utawadhe. Tutayataja. Kwa ufupi naweza kwambia chochote ambacho tumewahi labda kuashiria ama utawahi kusikia baadhi ya maulama wanasema kinatangua udhu, basi kama kwetu hakitangui udhu itakuwa kwetu ni sunna ufanye nini? Utawadhe ili utoke kwenye khilaf. Tumeelewana? Nafikiri mwanzo wa madarasa haya tulizungumza masala tukasema wakati gani ni sunna kutoka kwenye khilafu. Kataja masharti matatu. Tukasema kawaida jambo lolote lililo na khilafu ni sunna tutoke kwenye khilafu. Ili uwe katika hali nzuri utoke kwenye nini? Tulieleza masharti matatu, yakumbuka? Kawaida ni sunna kutoka kwenye khilafu, lakini sio sunna tu hivi hivi. Ni sunna kutoka kwenye khilafu lakini kwa masharti matatu. Mmesahau. Ni kitambo manake. Allahu akbar.
Fikiria kidogo.
Ni kitambo. Sharti la kwanza ama miongoni mwa masharti katika haya masharti matatu ni ile khilafu iwe ni khilafu.
Ngoja kwanza sasa. Naweza
Bismillah. Hat. Bismillah.
ikiwa yani sharti
Kama ambaye anakumbuka kumbuka, lakini anazunguka sana.
Ni sunna kutoka kwenye khilafu. Wakati gani? Nimesahau.
ikiwa hilo jambo
Acha tuendelee kwa ajili ya time. Sawa? Ni sunna kutoka kwenye khilafu ikiwa ile khilafu ni khilafu inayokubalika. Ni khilafu ambayo ina nguvu fulani, sio khilafu ambayo haina maana. Wao wenyewe wana ibara wanakuambia walaysa kullu khilafin jaa mu'tabara illa khilafan lahu hadhun minan nadhari. Sio kila khilafu iliyokuja ati inazingatiwa, isipokuwa khilafu ambayo ina nguvu fulani katika kufikiria. Ukifikiria khilafu ina nguvu, sio mtu aje akwambie bwana dua baada ya swala bwana ni bid'a, kisha wewe uje useme bwana wajua ni sunna kutoka kwenye nini? Kwenye khilafu. Kwa hivyo mimi nitakuwa siombi dua baada ya, utakwambia khilafu hiyo haina maana kabisa, khilafu hiyo hatuizingatii kabisa. Sawa? Hiyo ni sharti ya kwanza. Kwa hivyo ile khilafu inafaa kuwa khilafu kidogo ina nini? Ina nguvu. Chuma kimesahau. Ya pili, sharti ya pili ni ile khilafu isiwe kumekuja sunna sahihi inayoiunga mkono.
nafikiria ile nyingine unajua.
Yani mfano ambao unapigwa sana ni swala ya witri. Swala ya witri katika madhehebu yetu unaweza kuswali mbili alafu moja.
Na unaweza kuswali tatu mfululizo. Tutasoma kwenye kitabu hiki inshallah baadaye. Unaweza kuswali mbili, rakaa mbili kisha rakaa moja. Yaani rakaa mbili ukatoa salamu kisha kuswali rakaa. Na unaweza kuswali tatu
Kama magharibi.
mfululizo kama magharibi. Kibora usiketi ile tashahudi ya kwanza. Bora. Ukiwa utaswali tatu mfululizo bora usiketi tashahudi ya kwanza. Sawa? Bora katika madhehebu yetu wajua ni nini? Bora katika madhehebu yetu ni uswali mbili, utoe salamu kisha uswali mo. Sawa? Lakini madhehebu ya Abu Hanifa anakwambia hufai kuswali mbili kisha moja. Hufai kuswali mbili kisha, lazima uswali rakaa ngapi? Tatu mfululizo. Madhehebu gani haya? Sasa kama ingekuwa ni kutoka kwenye khilafu, sisi tungesema bora ni ipi? Sisi tukitaka kutoka kwenye khilafu tutafaa kusema bora ni ipi? Tukitaka kutoka kwenye khilafu.
Bora tuwapate wao
Unajua madhehebu ya Abu Hanifa akwambia ukiswali mbili kisha moja swala haiswihi. Amiri bado hajaelewa. Abu Hanifa, madhehebu ya Abu Hanifa akwambia ukiswali mbili, raka mbili kisha moja swala haiswihi, swala ya witri haiswihi. Sasa itakuwa bora kwetu sisi tukitaka kutoka kwenye khilafu, bora ni tufanye nini?
Bora tu achana nayo sasa.
ishara tuwapate
Bora tuachane nayo kabisa.
Endana na yetu.
wao,
Bana swali mbili
Bora tuswali tatu ili swala yetu isihi kwetu na isihi kwao pia.
pande yote tatu mfululizo.
Amiri bado hujanipata. Tuelewane. Narudia mara ya mwisho. Madhehebu yetu tutakwambia ukiswali mbili kisha moja swala inaswihi, na ukiswali tatu mfululizo swala inaswihi.
Hii yetu sasa.
Yetu si madhehebu yetu. Madhehebu yao wanakwambia ukiswali mbili kisha moja swala hai, lakini ukiswali tatu mfululizo swala inafanya nini? Kwa hivyo kwa madhehebu yote ukiswali tatu nini inafanyika? Swala inaswihi. Lakini ukiswali mbili na moja kwao haiswihi, kwetu inafanya nini? Sasa tungetaka kutoka kwenye khilafu tungefaa kufanya nini?
Swali tatu.
Swali tatu ili swala iswihi kwa madhehebu yao. Tutakwambia la, hakuna kutoka katika khilafu hii. Kwa sababu gani? Sisi tuna hadithi sahihi ambayo inatuambia kuwa mbili na moja inaswihi, bali ndio bora. Kwa hivyo khilafu kama hii tutakwambia si sunna kutoka katika khilafu kama hii, kwa ajili kuna sharti imepungua, yani kuna hadithi ya sahihi imekuja ikaunga kauli ye, sawa, ingawa wao wana dalili zao nyingine. Haya, sharti ya tatu ya kutoka kwenye khilafu ni nini? Ni ile khilafu ambayo wewe unataka kutoka isije ikakutia kwenye khilafu nyingine ndani ya madhehebu yetu. Ile khilafu ambayo wewe unataka kuihepa isije ikawa ni sababu ya wewe kuingia katika khilafu nyingine ndani ya madhehebu yetu. Mfano swala ya alasiri tumesoma kwenye ile kitabu cha kwanza, yaingia wakati gani? Maro. Swala ya alasiri yaingia wakati gani?
yaingia pale ambapo
Kivuli kikifika
ikifika nusu, yani
saizi ya ile kitu. Masiru dhilli shay mithlahu, izidi kidogo.
kidogo, si ndio?
Huo ni wakati wa alasiri. Huo ni wakati wa nini? Ndio kauli yenye nguvu kwenye madhehebu yetu, sawa? Madhehebu ya Abu Hanifa alasiri yaingia saa ngapi?
Alasiri, jioni
Nyinyi misikiti ya Wahindi ama hawa jamaa wa Pakistani wakija huwa wanaswali saa ngapi alasiri?
wanasali kuchelewa,
Wanaswali kuchelewa. Ile yao inaingia karibu saa 11 au 11 kasrobo. Alasiri yao wajua inaingia saa ngapi? Sisi kwetu ni kivuli kiwe saizi na urefu. Kwao ni kivuli kiwe mara mbili ya urefu. Kivuli kifike mara mbili ya nini? Maanake alasiri yao itakuwa inachelewa zaidi, labda karibu jisaa baada ya alasiri yetu. Ukitaka kutoka kwenye khilafu, bora ni ufanye nini?
mfano kuwapata wao
Ukitaka kutoka kwenye khilafu bora ufanye nini? Ucheleweshe ama uswali mapema? Bora ucheleweshe ili swala yako isiwe kwa madhehebu yao na yeye. Tutakwambia khilafu hii usizingatie. Kwa sababu gani? Ishkali tunayo katika madhehebu yetu. Kuna baadhi ya maulama ndani ya madhehebu yetu wakwambia kivuli kikifika mara mbili time ya alasiri imetoka. Kwa hivyo wewe ukijaribu kuchunga khilafu ya Abu Hanifa utaingia katika khilafu ndani ya madhehebu gani? Aha.
Sasa tukwambia khilafu ile ya Abu Hanifa usifanye nini? Usizingatie. Mungu awarehemu wote maimamu wetu. Haya ni masharti matatu ambayo yakitimia tunakwambia ni sunna wewe kutoka kwenye khilafu. Tuko pamoja? Una hakika? Tuendelee, bismillah. Haya.
Ingawa nataka niandike kidogo hiyo
Masharti haya yaandike. Haya. Sasa asema Sheikh, faslun fima yundabu lahu alwudu. Kuna haya ni mambo ambayo yakitokea ama ukitaka kuyafanya ni sunna fanya nini? Utawadhe. Jambo la kwanza kwambia yustahabbu alwudu min alfasdi. Yustahabbu alwudu min alfasdi, ni sunna mtu kwenda kutawadha baada ya kufanya fasdi. Fasdi ni nini? Mwajua hijama? Hijama mwajua? Hijama mwajua?
jui
Oh, hujui hijama? Kuumika. Waswahili tunasema kuumika. Ile kutoa damu. Unachanjwa, unaweka kama kikombe, kisha damu inavutwa, damu mbovu inatolewa. Ushaijua hiyo? Ushai kufanya? Ni sunna ufanye. Ni sunna, ni sunna.
sunna hiyo
Ni sunna ufanye. Zungumza na Maulana, Maulana yafanya. Alikuwa akifanya kitambo. Ni sunna ile ufanye. Kwa hivyo ufanye. Hata mimi ninazungumza na Maulana, tulipokuwa khuruji nimemwambia nataka nifanyie. Ni sunna. Mimi pia sijai kufanya, lakini naona, najua. Umefanya? Sasa hii fasdi ni kama kuumika, fasdi ni kama kuumika lakini ya kichwa. Huwa inawekwa hapo. Sasa ile damu mbovu ya kichwa inafanya nini? Na huwa unasikia raha kweli baada ya kufanya. Unasikia yani uhafifu, mwili unakuwa kidogo hafifu. Maana damu mbovu yote inatoka. Ushaelewa? Kwa hivyo hiyo fasdi ni kama kuumika lakini ni ya kichwa. Hijama ndio hiyo kuumika sasa ya kawaida kwenye sehemu nyingine za mwili. Kwenye shingo, kwenye mgongo, taweka kwenye mapaja, sio? Taweka mguuni, kwenye misuli ama yani weko sehemu zote. Inatoa damu mbovu. Sawa? Kwa hivyo ima yani fasdi ni kama kuumika lakini kwa kichwa, ni kutoa damu kutoka kwenye mshipa huu wa kichwa. Na hijama, ona hapa kwambia wal hijama na nini? Na hijama ndio hiyo kuumika. Waswahili tunakwambia kuumika. Si umeona hiyo? Wal hijama, kuumika. Sasa sijui lugha nyingine ndio sisi Waswahili wa Coast tunasema kuumika, umika. Sawa? Baada ya wewe kufanya ile kutolewa damu ya kichwa ama popote.
ya kichwa, lakini
Sasa kwanza fasdi, Waarabu wanatofautisha baina ile kutoa damu kwenye kichwa, ile ina jina lake, kisha kutolewa damu sehemu nyingine za mwili pia ina jina lake. Sasa baada ya kufanya hivyo tutakwambia ni sunna ufanye nini? Ufanye utawadhe. Baada ile kwa madhehebu yetu haitangui nini? Haitangui udhu. Lakini mwakumbuka nikiwaambia madhehebu ya Abu Hanifa, damu ikitoka udhu umefanya nini? Madhehebu ya Abu Hanifa, damu ikitoka udhu umetanguka. Sasa hapa damu imetoka, kwa hivyo tutakwambia ni sunna ufanye nini? Utawadhe. Sawa? Hai. Walhijama, na kuumika. Waruaf. Waruaf. Ruaf ni nini? Kutokwa na damu kwenye pua. Mtu akitokwa na damu kwenye pua, madhehebu yetu udhu umetanguka? Hujua udhu umetanguka. Lakini kwa baadhi ya madhehebu udhu umefanya nini? Kwa hivyo ni sunna utawadhe. Ile damu, ingawa lazima alafu uoshe pua, pua lazima uoshe ili utoe najisi. Lakini ni sunna ufanye nini alafu? Utawadhe. Sawa? Waruaf wanuas, kusinzia. Mwakumbuka tukisema kusinzia yavunja udhu kweli? Msema umesinzia, umesinzia. Wasikia maneno yanazungumza. Haivunji udhu. Lakini ni sunna baada yake ufanye nini? Utawadhe. Wanuas wanaumu qa'idan, wanaumi qa'idan mumakkinan mag'adatahu. Aha, unakumbuka mwenye kulala hivi, yule alolala hali ya kuwa ameketi na amemakinisha makalio ya makalio, tuseme udhu haufanye nini? Hautanguki. Lakini kwa baadhi ya madhehebu udhu unatanguka. Kwa hiyo tutakwambia wewe pia ni sunna ufanye nini? Utawadhe ukilala kwa namna hiyo. Udhu hautanguki kwetu, lakini kuna khilafu. Tutakwambia ni sunna kutoka kwenye khilafu hiyo. Sawa? Ehe. Walgai walqai. Qai ni nini? Matapishi. Na matapishi, mtu akitapika. Alqai'u ni mtu kutapika. Mtu akitapika twamwambia bwana ni sunna utawadhe. Manake kuna baadhi ya madhehebu matapishi yanaharibu nini? Kwa hata nafikiri sijui mmoja wenu aliuliza ama ni wale wengine waliuliza, ustadhi, na mtu akitapika je udhu vipi? Tukwambia mambo yetu ya kutangua udhu ni yale yale manne, hakuna mengine. Hii baadhi ya maulama kuna khilafu. Sawa? Walqahqahatu, Fi salati, walqahqahati fi salati, na kucheka kwa sauti katika swala. Qahqaha ni mtu ile inaitwa qahqaha. Sasa mtu akifanya hivyo katika swala, wallahi vichekesho. Madhhab ya al-Imam al-A'zam, Imam Abu Hanifa, Mungu amrehemu, ukifanya hivyo katika swala udhu umetanguka. Huenda utawadhe tena. Allah vituko, Allah elimu vichekesho. Mimi nimesikia nimeshangaa. Yataka tuhakikishe kama sijakosea, udhu umetanguka, huenda watawadha na waja waendelea na swala. Si ati waanza. Ndio nikakwambia elimu ni pana, mimi nimeghafilika, hii si madhehebu yetu. Nimeghafilika. Yataka tuhakikishe. Yataka tuhakikishe. Mmeghafilika mimi. Wallahu a'lam. Sawa? Alqahqahati fi salah. Wa akli ma massathu an-nar. Ndio, na kula kitu kilichoguswa na moto, kitu kilichopikwa kwa nini? Kwa moto, kilioguswa direct kwa moto. Baadhi ya maulama wanasema si lazima direct, hata kwenye chombo. Lakini kitu kilichopikwa kwa moto direct katika baadhi ya madhehebu kinatangua
Wao
udhu. Kwa hivyo kwa madhehebu yetu tutakwambia ni sunna fanya nini? Sunna utawadhe utoke kwenye khilafu. Sawa? Kisha wa akli lahmil juzuri, na kula nyama ya ngamia. Na kula nyama ya nini? Ya ngamia. Pia mtu akila nyama ya ngamia tumwambia ni sunna akafanya nini? Akatawadhe. Na hii kuna hadithi sahihi. Imekuja Bwana Mtume asema sallallahu alaihi wa sallam, yoyote alokula nyama ya ngamia basi aende akatawadhe. Hadithi sahihi kabisa. Sasa Imam Shafi wa khalifa hadithi? Imam Shafi kuna namna alivyoifahamu hadithi. Amesema kwanza hii ni mansukhi. Tukisema mansukhi yani imefutwa. Hukumu hii ilikuwa iko lakini haifanyiwi kazi tena. Baadhi ya maulama la wakaja wakaeleza la, si hivyo. Bali hii hadithi ilielezwa kwa sababu fulani. Yani kuna siku ilitokea Bwana Mtume ameketi na maswahaba, wakala nyama ya ngamia sallallahu alaihi wasallam. Mara kuna mmoja akatokwa na upepo, akaharibu hewa, lakini hakujulika. Sasa Bwana Mtume katika kutaka kumstiri sallallahu alaihi wa alihi wasallama akasema yoyote alokula nyama ya ngamia aende akafanya nini? Walokula ni wengi, wataamka watu wengi waende wakafanya nini? Wakatawadhe. Yule ambaye alikuwa ametangukiwa na udhu atastirika. Lakini lao Bwana Mtume angenyamaza tu, yule ambaye ametangukiwa na udhu, ambaye ameharibu hewa, angebidi aende akatawadhe. Tungesema kumbe Bwana Hussein ndo amekwenda, yeye ndo aliotuharibia harufu, aliotuharibia hewa. Lakini katika, kwa hivyo hii ni tafsiri ya baadhi ya maulama. Kwa hiyo si ati Imam Shafi hadithi sahihi haikubali, la, ameikubali, lakini ameifahamu kwa namna nyingine. Lakini la, baadhi ya madhehebu, bali Imam Nawawi ambaye ni imamu katika madhehebu yetu, Imam Nawawi ametagua kuwa katika mambo ambayo yeye amechagua, amekhalifu madhehebu katika hili jambo, asema mwenye kula nyama ya ngamia udhu umefanya nini? Umetanguka. Kwa hiyo lazima kwa ajili ya hii sisi ni sunna katika madhehebu yetu, mtu akutangukiwa na udhu aende akafanya nini? Akila nyama ya ngamia aende akafanya nini? Sawa? Wa akli lamil washaki fil hadath. Na mtu akiwa na shaka katika hadathi, ile shaka ambayo tumeitaja juzi ikatusumbua hapa kufahamishana, mtu anashuku, mimi nimetawadha ama mimi nimetawadha, ana hakika alikuwa ametawadha, mmepata hadathi ama sijapata hadathi? Kuna baadhi ya maulama kwambia ukishashuku basi udhu umefanya nini? Umeharibika. Basi wanakuambia inakuwa ni sunna wewe ufanye nini? Utawadhe. Sawa?
sunna ma lazima sunna sa
Mmekwambia mtu ana hakika ana udhu kisha akawa na shaka, mimi nimepata hadathi au sikupata, hukumu yake ni
mtu
ana uhakika mimi nilikuwa nina udhu kisha nashuku, nilienda chooni kujisaidia ama sikwenda, hukumu yake ni nini?
Tupilia mbali hiyo shaka.
mtoe shaka
Ile shaka anatupilia mbali, useme atoe, sema tupilia mbali ile shaka, maanake ana nini sasa? Ana udhu ama hana?
ana
Sasa kuna baadhi ya maulama wao wana kauli dhaifu, wanakuambia la, mtu akiwa na shaka automatic udhu unafanya nini? Umetanguka. Basi kwa ajili ya hii khilafu tutakwambia wewe ukiwa na shaka katika udhu ni sunna ufanye nini? Lakini tulisema bora zaidi ni ufanye nini? Bora zaidi ni utangue udhu. Sawa? Wa minal ghibati, ndio, na kutokana na kusengenya. Allahu akbar. Acha sikia dhana. Sawa na sawa, katika mambo ambayo pia ni sunna mtu afanye, yani atawadhe baada ya jambo hilo kutokea, ni mtu akisengenya, waliyadhu billahi, akifanya ghiba.
Mtu akisengenya ni sunna aende akatawadhe. Sawa. Wanamima, na mtu pia akitia fitina, akifanya namima, yani akatokwa na neno ambalo ni sababu ya fitna, na mara nyingine linakutoka ya hata bila kukusudia, maskini. Sasa mtu ni sunna akafanya nini? Atawadhe. Walkadhibi, na mtu akitoka kudanganya nzuri akatawadhe. Haya yote ni kwa sababu haya ni madhambi ambayo ukitawadha udhu unafuta nini? Washatmi, na mtu akatukana, mtu akitukana mwambia sunna ukatawadhe. Walkalami algabihi, na maneno machafu, mtu akatoka na maneno machafu, yani akazungumza maneno ambayo hayafai kuzungumzwa na mtu wa kawaida na mtu mwenye murua, basi ni sunna afanye nini? Atawadhe tena. Walghadhabi, na mtu akiwa na hasira, mtu akipatikana na hasira ni sunna aende akatawadhe. Bwana Mtume amesema hasira ni moto, shetani hupatiliza pale. Ukiwa na hasira ujue ndio utatoka na maneno machafu, utatukana, utakasirika, mtapigana. Nenda katawadhe. Maji ni baridi, inapoza ule ujoto. Tawadha. Walghadhabi waliiradati naumi, na ni sunna mtu akitaka kwenda kulala atawadhe. Ni sunna mtu akitaka kwenda kulala afanye nini? Atawadhe. Sawa. Na ni sunna pia mtu akiamka tu kutoka kulala, akiamka tu kutoka usingizini baada ya kupiga mswaki, enda katawadhe pia. Kwa hivyo ukitaka kulala ni sunna utawadhe, na ukiamka pia ni sunna ufanye nini? Utawadhe. Waliqiraati alqur'ani wal hadithi, na katika kusoma Qur'ani na kusoma hadithi, mtu yuataka kusoma Qur'ani, sio kushika mswahafu, ataka kusoma Qur'ani kwa hifdhi. Hawa wamehifadhi Qur'ani, ataka kusoma Qur'ani yake kwa hifdhi, ametangukiwa na udhu, tuambia ni sunna afanye nini? Atawadhe ili asome Qur'ani. Ukitaka kusoma hadithi, kitabu cha hadithi, ni sunna afanye nini? Utawadhe. Bal sio kusoma tu, hata nikusikiza. Wewe ndo wasoma, mimi sinasikiza. Ima ni Qur'ani au ni hadithi, ni sunna pia mimi niwe na nini? Na udhu. Mpaka Imam Malik alikuwa na tabia, akitaka kusomesha hadithi hatawadhi tu, anaenda anaingia nyumbani, anaoga na anapaka manukato mazuri kabisa, anavaa nguo zake nzuri kabisa, piga kilemba chake, anakuja pale msikitini, yani kwa sura nzuri kabisa. Maanake yani maneno ya nani? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha ndo anafundisha hadithi. Ilikuwa akifundisha fiqh, akifundisha masomo mengine, lakini ikifika siku ya hadithi, huwa mavazi ni mavazi ya hali ya juu na anaoga, yani anaheshimu sana maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Imam Malik. Kwa hiyo ni sunna mtu akitaka kusoma Qur'ani au kusikiza Qur'ani pia afanye nini? Atawadhe. Wa dhikri, mtu mwenye kutaka kuleta dhikri ni sunna pia afanye nini? Atawadhe. Waljulusi fil masjid, ndio na kuketi msikitini. Mtu sio ameketi hapa hana udhu, ametangukiwa na udhu tangu saa 1 dakika 20, meketi zie tu. Umetangukiwa na udhu, ni sunna ufanye nini? Utawadhe, urudi uketi. Sawa. Waljulusi fil masjidi walmururi fihi, hata kupita msikitini ni sunna mtu afanye nini? Atawadhe. Wa dirasati ilmi, na kusoma elimu. Wa dirasati ilmi, na mtu kusoma nini? Elimu. Unataka kuhudhuria darasa, ni sunna utawadhe, uwe una udhu. Wataka baraka ya elimu, wataka kufahamu, lakini umekuja huna udhu kamwe, vipi? Wa ziyarati lguburi, na kuzuru makaburi. Mtu akitaka kuzuru makaburi ni sunna afanye nini? Awe metawadha. Wa min hamli almayiti wa masihi, na kutokana na kubeba maiti, kubeba jeneza ama kumbeba maiti hivi kwa mkono au kumgusa, ni sunna pia mtu afanye nini? Atawadhe. Hii kuna baadhi ya maulama wanasema ukibeba maiti ama ukimgusa udhu unafanya nini? Unatanguka. Kwa hiyo ni sunna ukishamgusa maiti ama umembeba maiti ni sunna utawadhe. Ni sunna ikiwa umemuosha maiti ni sunna uoge. Ikiwa wewe ndio umemuosha ni sunna uoge, lakini ikiwa umemgusa tu umembeba ni sunna ufanye nini? Utawadhe. Sawa? Pia ni sunna ikiwa mtu atamgusa amrad. Unajua amrad ni nani? Hii ni elimu, kwa hiyo lazima tusomeshane. Amradi ni kijana kitoto kitoto ambacho utasema sura zake bado ni za utoto na hana ndevu zozote. Baadhi ya maulama wanasema kumgusa yule udhu unatangu. Ndani ya madhehebu yetu kuna baadhi ya maulama wanasema udhu ukimgusa mtu kama yule, kama vile ukimgusa mwanamke udhu na basi kumgusa yule pia udhu unatanguka.
Vipi ustadhi, hebu rejea.
Ha?
Hebu rudia tena.
Kijana mdogo mdogo hivi, ha?
Mume.
Mwanamume mdogo mdogo ambaye bado sura zake za kitoto na hana ndevu kabisa.
Kwa mfano huyu hapa.
Lakini sura zake sijui kama hivyo yani, kama mfano kama huyu sasa. Si mwanafunzi, kwa mfano kama huyu.
Kuna baadhi ya maulama wanasema ukimgusa udhu umetanguka. Sasa ni sunna ukimgusa mtu kama huyu udhu ufanye nini? Utawadhe upya. Taban ikiwa si mtoto wako. Ikiwa si mtoto wako. Elimu ni pana, utajua kwa nini baadaye. Haya. Pia ukigusa dhakari yako kwa mgongo wa mkono. Sisi tukisoma katika mambo yanatangua udhu ni kugusa dhakari kwa matumbo ya mkono ama matumbo ya vidole, sio? Ha. Sasa ukigusa kwa huku haitangui udhu, lakini kuna baadhi ya maulama wamesema inafanya nini? Inatangua. Kwa hiyo ni sunna pia ufanye nini? Utawadhe. Naam, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Pia ni sunna ikiwa mtu amefanya jimai na ahli yake. Mtu amefanya jimai na ahli yake, ni sunna pale pale aoge. Usende kulala, ni sunna. Lakini ikiwa huwezi, ni baridi, ni nini ni nini, ni uzito, nini nini, basi ni sunna angalau utawadhe. Wasikia? Nyinyi mloa. Sio wewe mara ya kwanza watakwenda game tena mara ya pili baadaye, watakwenda mechi nyingine mara ya tatu. Aha. Kwanza baada mara ya kwanza nenda jioshe, jisafishe, tawadha. Kama huwezi kuoga, tawadha. Kwa uchache utawadhe, sawa? Ukifanya jimai tena, tumeelewana maji elewana, tusiingie ndani bwana. Kina mara wataona haya. Ni sunna ukitaka kuadhini utawadhe. Ni sunna hizi hajataja kwenye kitabu eh? Naziongeza. Ni sunna ukitaka kukimu swala pia uwe una udhu. Kwa hivyo hizi ni sehemu, hizi ni hali ambazo ni sunna wewe ufanye nini? Utawadhe. Baada ya hapo shekhe ataingia sasa adabu za kukidhi haja. Atazungumzia shekhe adabu za kukidhi haja. Ndio utaona namna ambavyo dini iko pana, namna ambavyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametufundisha kila kitu. Masahaba walikuwa wakijifakhiri bwana. Kwa wale makafiri, sisi bwana dini yetu iko na mambo mingi, tumefundishwa mpaka namna ya kuingia kujisaidia. Wallahu a'lam. Sallallahu ala sayyidina.
Vipi katika kusafiri pia si sunna kutawadha?
Ni sunna ala fikra. Kikawaida ni sunna kila wakati mtu awe na udhu. Kikawaida ni sunna kila wakati uwe na nini wewe? Hizi sehemu tumezitaja ni aula zaidi. Sawa? Lakini uhakika hususan mwanafunzi, wewe mtu wa dawa, ni sunna kila wakati wewe katika maisha yako uwe na udhu. Sawa? Naam. Wallahu a'lam. Sallallahu ala sayyidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah awwalan wa akhira.